Nawaambia wote kesheni. Wangapi wana tabia ya kukesha wakimtafuta Bwana? Wangapi na mapenzi ya Mungu wakikesha? Moja, mbili, tatu. Wengine wanajidanganya. Peleka nyanyua mkono. Kesha! Kukesha maana yake ni kuwa tayari kwa jambo lile unalolitaka kwa Mungu. Kuwa tayari. Lakini tukitangaza mkesha, unaweza ukamkuta watu watatu wanne ndio wamekesha, wengine hawako tayari. Anasema asije akawasili ghafla, asije akawasili. Muulize, akiwasili wewe utakuwa wapi? Hapo panauma sana. Wameshasema mchungaji atasema leo mkesha. Utajua wewe ukesha usikeshe, lakini habari umeisikia. Akiwasili leo utakuwa wapi? Kukesha ni kuwa tayari kuonyesha mapenzi kwa Mungu ya kwamba kuna hitaji, kama ni sehemu ya kanisa naliombea kanisa, kama kuna watoto yatima nawaombea watoto yatima, kama nimepewa nafasi na kesha naomba kwa ajili ya kulibeba kanisa. Unaonesha mapenzi kwa Mungu. Kuna wakati unapewa mzigo kwa ajili ya kulibeba kanisa. Kanisa sio jengo, kanisa ni watu. Kuna wakati unapewa mzigo ukeshe kwa ajili ya kuombea watu. Alafu unasema hey, mpenzi wangu atanichukia. Hata akuchukie, akitakiwa, yani akuchukie mpaka akupeleke jela. Lakini umeonyesha mapenzi yako kwa nani? Kwa Bwana. Nikwambie, tukianza kubembelezana hapa, hatutaonesha mapenzi kwa Mungu. Hatutaonesha. Huyu atakuja na nini? Unajua kwenye mapenzi ya Mungu huwa kuna malalamiko mengi. Kuna visingizio vingi. Mwingine atakwambia mchungaji, mimi nikikesha kifua kinabana. Mwingine atakwambia mimi nikikesha vidonda vya tumbo vinanyanyuka. Nakwambia mimi nikikesha kesho naingia kazini. Yaani kwenye mapenzi ya Mungu kila mtu anaongeaga na kwake. Lakini mwambie kwenye mapenzi yake. Oh. Wewe waambie watu leo tunaliombea kanisa. Ataomba lakini sio kama alivyotaka kuomba. Lakini ukimwambia leo tunashika familia yako tutaiombea usiku kucha. Wewe hiyo bidii ataonesha na miguu na mikono na macho na mdomo, ataomba kwa bidii. Sema ataomba kwa bidii. Lakini mwambie ombea kazi. Ataomba, atapiga miayo. Mwayo watatu. Akipiga wanne amelala. Anaiombea nini? Kazi ya Mungu. Anaiombea kanisa. Lakini ukimwambia tuombee mambo yako, aya, watoto wangu, kazi yangu, mume wangu, chumba wangu, shamba langu, ndugu zangu, mama yangu naye. Hey! Halo? Sema onesha mapenzi yako kwa Mungu. Rudia tena, mkazie macho, onesha mapenzi yako kwa Mungu. Kuna wakati unaonesha mapenzi kwa Mungu, watu hawatakuelewa, lakini Mungu atakuelewa. Danieli alionyesha mapenzi kwa Mungu, yuko katikati ya ufalme, wameweka sheria, hakuna kumwabudu Mungu mwingine, lakini kwa sababu alikuwa na mapenzi ya Mungu akaanza kuomba. Haijalishi wamezuia kuomba, lakini aliomba. Kuna mtu ananielewa? Onesha mapenzi. Tunaonesha mapenzi gani? Mungu amemisi upendo. Mungu amemisi. Mwambie jirani yako Mungu amemisi. Anataka upendo. Anataka tu umpende. Kuna wakati unafika hauombei mambo yako tena. Alo? Alo wana maombi? Alo wana maombi? Alo wana kanisa? Sema wana maombi. Mwingine anasema mchungaji ameshafanya nini? Mimi sio mwana maombi. Mimi ni mwana kanisa. Sasa nikwambie, kuna wakati inatakiwa ukae kwenye mstari umtukuze tu Yesu. Na siku hiyo usipeleke haja zako. Yaani watoto wako siwaseme, kila kitu chako usiseme. Kuna wakati unataka ufike tu umtukuze Yesu. Muone Yesu ni mzuri. Mwambie maneno mazuri, mwambie maneno ya kumpamba. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Jamani, na yeye anamisi. Kama ana wivu kuna vitu amevimisi.
Naomba mnipe majibu mnayo. Mtu mwenye wivu ni mtu wa namna gani? Eh? Ah, msiniangushe nyinyi. Nyie hamna wivu nyinyi? Niangalie, nyie hamna wivu? Hmm? Eh? Mtu wa wivu ni mtu wa namna gani? Majibu mnayo. Eti Mary, ni mtu wa namna gani? Eh? Mwenye upendo. Lakini jamani, akinifanyia hivi. Anayatunga, anayaweka huku, yanamuumiza mpaka na vidonda vya tumbo nini? Ana wivu. Hivi wivu unakemewa? Hebu turudi hapo. Wanajifanya watakatifu. Watu nyie, hebu niambie, wivu unakemewa? Kwa nini haukemewi? Wivu ni kuunganishwa, eh? Ndio upendo. Eh? Kwa hiyo natafuta yule anayempenda basi. Basi. Kaambia toka shetani, toka wewe pepo la wivu. Hakunaga, labda kama umerogwa. Kuna mapepo pia ya kurogwa ya wivu. Umeelewa? Mtu ukienda sokoni anakuwazia mabaya. Ukirudi anakuwazia mabaya. Nishaombea binti mmoja. Mama yake alikuwa na wivu na mtoto wake. Yaani ana mtoto akitoka shule anamwambia njoo hapa. Njoo hapa. Umepita kwa wanaume wewe, anamvua nguo zote. Anamvua nguo. Mtoto mdogo. Unajua na kuzaa mtoto mmoja na zenyewe ni issue. Ni shida kubwa. Kwa hiyo mama anakaa anawaza mabaya kwa mtoto wake, anamuonea wivu. Unajua yule mtoto nimekuja kumhurumia, ameshaingia kwenye kikundi cha Freemason. Na alipoingia kule Freemason walimuuliza, ehe, utafuata masharti? Akasema ndio. Utamtoa nani? Akasema nitamtoa mama yangu. Mama yake mzazi, na anazaa mtoto huyu na ni binti, wala sio wa kiume. Wewe kama unafikiri Freemason wanaenda wa kiume tu, mpaka binti. Sasa ameenda kule amejiunga. Kila ukienda wampi majibu, kila ukienda wampi majibu. Akasema nimeenda zaidi ya mara 5, lakini mama yake nimemhudumia, anauma mgongo. Mgongo umefyatuka kabisa. Wakati namwombea nikamwambia kuna vita imekuzunguka, lakini ni vita ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nikamwambia una mtoto? Una mtoto? Hebu niitie mtoto wako. Mtoto alikuwa Dar es Salaam. Mtoto akatumiwa nauli akaja. Kuja nikaongea na yule mtoto, anaumwa kwa kweli. Lakini moja ya mtoto alichoniambia, akaniambia mchungaji, mimi sitakaa nikamsamehe mama yangu. Sitakaa nikamsamehe mama yangu, namchukia sana. Nikamwambia kwa nini unamchukia? Akasema namchukia. Yeye aliyenifundisha haya maisha ninayoishi. Nikamwambia naishi maisha gani? Akasema mimi naishi maisha ya ukahaba. Ni mwanafunzi yuko chuo mwaka wa 3. Akasema mimi nikiwa binti mdogo, mtoto mdogo, niko darasa la 4, nilikuwa nikitoka shule, mama yangu ananivua, anasema nimetembea na wavulana. Na mimi sijui mambo ya kutembea na wavulana. Akasema kama ananifanyia hivyo, ananifanyia hivyo. Siku moja nimefika darasa la 6, la 5, nikasema hebu nitafute huyo mvulana, huyo wanafanyaje? Akasema kwa hiyo mimi nilianza kutembea na wavulana nikiwa darasa la 5, lakini kilichonifanya niende ni kwa sababu kila siku nilikuwa naambiwa nimefanya hicho kitendo. Nikasema hivi huwa wanafanyaje? Kwa hiyo mtoto akatumbukia kwenye wingu akiwa mtoto mdogo, lakini nani kamtengenezea mazingira? Mama alikuwa na wivu wa kupitiliza. Kwa hiyo akatengeneza maisha ya huyu mtoto, maisha ya kuwa na maswali ambayo hayana majibu. Siku ameenda kutafuta majibu ndio akaharibika. Kwa hiyo mpaka amekuwa mtu mzima, yule mtoto akaishi maisha magumu sana. Akasema mimi mpaka nimeishi maisha magumu, kula kwangu ni mpaka nikafanya ukahaba, kulipa chumba ni mpaka nikafanya ukahaba. Akasema namchukia sana mama, ametoa zaidi ya mimba 6, mtoto mdogo yuko chuo. Akasema nimempeleka mama yangu mimi. Akasema unaona na mimi ndio nimesababisha, lakini bado sijapewa jibu. Nikamwambia sasa iko neema. Unajua mtu kumhudumia wa hivyo ni gharama. Nikaanza kumkanseli, nikaongea naye, nikaongea naye, nikaongea naye. Akasema mchungaji, nikwambie ni kwamba Lile jengo liko pale Mbulu. Akasema nimeenda nikawapa hela. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati namhudumia yule binti alizimia kabisa karibu saa moja. Nikamwita na mama, nikamwambia mama, angalia kifungo, alikuwa anataka kufa, lakini chanzo nini? Ulifanya kweli? Akasema kweli mchungaji, lakini sio kwa ubaya. Nilikuwa na wivu na mtoto wangu, nilikuwa nampenda. Kwa hiyo nikija nilikuwa siamini kama yuko salama. Kwa hiyo kwa kufanya vile nilikuwa naangalia usalama wake. Nikamwambia sasa ulialikwa, angalia mtoto amealikwa, utamwambia nini? Kashakuwa kibaka. Mama, tufanye tuombe maombi ya toba na rehema ili Mungu aweze kukurudishia mtoto wako. Sema wivu ni mbaya. Saa nyingine muamini mtu, fanya nini? Tengeneza kabisa fikira zako ya kwamba huyu mtu hakufanya makosa. Halo, unajua saa nyingine ni mawazo yako na fikira zako ndio zinakutuma mpaka unaenda kuchukulia maamuzi mabaya. Kichwa cha somo kinasema onesha mapenzi yako kwa Mungu. Roho ya wivu huwa inatengeneza mauti. Sasa angalia, shetani anataka kumuua huyu binti, lakini shetani anataka kumuua mama yake. Lakini nini kilianza? Roho ya wivu. Kuna mtu ana roho ya wivu hapa? Mpo. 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 Labda nimeanza kuwasache roho. Mpo kabisa, mmenyamaza hivi. Roho ya wivu mbaya. Ukiwa na wivu, bora uwe na wivu kwa Bwana, kwa Mungu huyu. Mbona ukionyesha, yaani ukiwa na wivu kwa Mungu, mbona uonyeshe matendo? Lakini unakuwa na wivu na mpenzi wako mpaka unaenda kunywa sumu, mpaka unaenda kwa mganga. Una wivu na mpenzi wako mpaka unaenda kumtafutia majambazi. Halo, Mungu atusaidie tuwe na wivu na Mungu, sio mwanadamu, sio nini? Mwanadamu. Nimesema wewe mwanadamu ukiwa na wivu naye, siku mkijambiana vijambo, sema kijambo, kikanuka kwenye shuka na kunyang'anya shuka, na atakwambia kalale kule kwa watoto. Kwa sababu gani? Hakupendi tena. Upendo umeisha, na upendo ukiisha ulazimishi. Hello, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Onesha mapenzi yako kwa Mungu. Ni mapenzi gani unaonesha? Kuna wakati unafika hatua unajifyatua, unafanya kitu kwa Mungu. Kuna wakati unaweza ukasema nimechafua peke yako pasipo kunung'unika, lakini mpaka tupige mbezi na wakina nani wataosha viti? Viti tu. Alo, wenzetu upande wa pili wanaonesha mapenzi yao kwa Mungu, sio wanyoshea kidole watu wa dini. Sisi kule kabisa kuna kanisa moja Katoliki, alitoka mtu mmoja ni kubwa, akasema hili kanisa lote nitaweka vioo, nitaweka tiles, nitaweka kila kitu. Kanisa ni kubwa. Ukifika unasema wow, mtu huyu anaonyesha mapenzi yake kwa nani? Sisi tunaonyesha nini? Kama tunaambiwa tu tuombe tu, tuje tuombe tuomboleze, tunatoa visingizio. Sema Bwana Yesu, nipe neema ya kuonyesha mapenzi kwako ili niweke alama kwenye ufalme wako katika jina la Yesu. Amen. Hebu tuone pointi nyingine. Onyesha mapenzi kwa Mungu wako. Tunapozungumzia suala la kuonyesha mapenzi yako kwa Mungu, ni suala la kujitoa kwa ajili ya nini? Ya ufalme wa Mungu. Kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Mathayo 6:33 anasema utafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine tutazidishiwa. Kwa nini hatuzidishiwi? Hatutafuti kwanza ya Mungu, tunatafuta kwanza ya kwetu, alafu baadaye ndio tuje tutafute ya Mungu. Kumbe tumeambiwa tutafute kwanza ya Mungu, alafu na Mungu aje atufanye nini? Atutafutie ya kwetu. Sasa tunajisumbukia wenyewe pasipo kusumbukiwa na Mungu. Asubuhi nilikuwa nafundisha, bado tuna ile semina ya viongozi. Nikasema sifa ya kiongozi ni kutoka kwenye mwamvuli wa laana. Ndio hilo somo Nafundisha leo kutoka kwenye mwamvuli wa nini? Wa laana. Usipotoka kwenye mwamvuli wa laana, utafika hatua utasema ya kwamba mimi Mungu anisikii. Kumbe unachotembelea ni mwamvuli wa laana. Na tuliupata wapi? Malaki 3 mstari wa 8. Ni wizi tu. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Hauwezi kusema unampenda Mungu alafu huwezi kujitoa. Nimesema
Huwezi kusema unampenda Mungu alafu huwezi kujitoa.
Hauwezi kujitoa. Huo ni upendo feki. Halo. Kuna mtu anasema mimi kujitoa kwangu, labda anayejitoa ni yule ambaye ana fedha. Huo ni udanganyifu wa shetani, na ameweka watu chini yako ili awakandamize hivyo hivyo. Unaposema fulani ndio atafanya halafu wewe huwezi kufanya, maana yake hizo ni fikra. Sema fikra. Ni mkakati ambao shetani ameutengeneza kwenye fikra za watu. Mkakati. Kujitoa, haijalishi una fedha, haijalishi sijui mgonjwa, unapojitoa unaweza ukajitoa kwa muda wako, unaweza ukajitoa kwa mali zako, unaweza ukajitoa kwa nguvu zako, ukaonyesha mapenzi yako kwa Mungu.
Amen. Amen.
Halo. Tatolea mfano mzuri sana lakini msinichukie. Kuna kipindi nilikuja, nimetoka safari, nikafika hapa nikataka kubadilisha hapa. Nikafanya usafi pale. Kufanya usafi nikarundika hapa. Mpaka hiyo inataka kuozea pale. Nilipofanya usafi sijaondoa, nikaacha hapo. Mpaka sasa hivi iko pale. Ina maana kuna watu hawaoni? Hakuna macho pale. Je, pale ni lako? Halo? Pale. Kuna mtu anaweza akachungulia akaona. Yaani nimeshinda hapo mbele. Unaona? Kuna nini pale? Kuna mzigo. Bibi, chungulia pale, unaona? Ima, chungulia, unaona? Mtumishi hapo unaona? Hapo. Huo ni mtego. Huo ni nini? Mtego. Onyesha mapenzi. Hivi kama umekuja ukazoa, ukasema hii hapana. Hebu nibebe. Hii unasubiri, na hii inasubiri yeye. Inasubiri yeye. Halo? Onyesha mapenzi yako kwa nani? Kijana wangu. Ulishaona hapo hujaona? Ndio umeona leo. Sasa kwa kuwa umeona leo ufanye. Amen. Wangapi watafanya? Wangapi watatoa hiyo? 1 2 3 4 5 6 7. Hiyo itoke. Hapo ni sehemu ya magari. Halo? Pengine umezuilia gari lako lisifike hapo. Ingekuwa limeshafika, lakini kwa sababu kuna taka zimezuia, ndio beria yako hiyo. Pengine ukitoa unasema kitu, Mungu, kadri ninapozoa huu uchafu na mimi maisha yangu yote, kama kuna uchafu kwenye mwili yaondoke katika jina la Yesu. Unatamka, unatabiri. Lakini tumekaa tu, Mungu tusaidie, Mungu tunakupenda. Matendo hayapo. Mungu tunakupenda. Maneno matupu, maneno matupu hayamsaidii Mungu. Mungu anataka matendo. Na mtu amechukia, ameniangalia jicho baya. Mungu ageuze hilo jicho liwe zuri katika jina la Yesu. Amen. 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 Amina. Amina kanisa. Sema onyesha mapenzi yako kwa Bwana. Onyesha. Usifiche hisia zako. Usifanye nini? Usifiche hisia zako. Danieli alikataa kuficha hisia zake kwa Mungu. Alikataa. Akasema hivi, huyu Mungu kama hataniokoa na kufa nife. Alikubali kabisa kwenda kwenye chumba ambacho kilikuwa kimejaa simba wenye njaa kali. Halo, sisi tuko tayari kuingia kwenye hicho chumba, tunajihurumia. Saa nyingine Mungu kwa sababu ya kutomuonyesha mapenzi anatuacha kwanza. Kile ulichokiomba kile kitu sio kigumu kwamba Mungu hawezi kukupa. Saa nyingine anasema nikishampa huyu mtu nitamkosa. Kwa hiyo acha niendelee kumfundisha, acha niendelee kuwa karibu naye ili baadaye aje kuwa nguzo baadaye. Halo, Akusaidie kuelewa hili somo.
Amen.
Hey, Methali 8:17. Methali 8:17. Hapa anasema upendo wako na Mungu binafsi. Sema mahusiano yako na Mungu binafsi.
Mahusiano yangu na Mungu binafsi.
Wakati unaonyesha mapenzi yako na Mungu, hata kusema nitakuwa pamoja na mume wangu, nitakuwa pamoja na mke wangu, nitakuwa pamoja na watoto. No! Mapenzi yako yanaweza yakawa ni wewe na Mungu tu.
Amina.
Halo?
Amen.
Yaani binafsi ndani unasikia nini? Hey. Inawezekana watu tuko wengi kanisani, wengi, lakini wenye mapenzi binafsi. Ukakuta watu wenye mahusiano. Watu wanaomba, lakini kuomba haijalishi kwamba una mahusiano na Mungu.
Amina.
Unaweza ukaomba lakini huna mahusiano na Mungu.
Amina.
Watu wanafunga, unaweza ukafunga lakini huna mahusiano na Mungu. Kwa hiyo mambo ya kufunga na kuomba mimi huwa hayanisumbui. Kinachonisumbua ni kuwa na mahusiano binafsi na Mungu.
Amen.
Na ndicho unapaswa ukitafute jioni ya leo.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Tafuta mahusiano. Mapenzi ni mahusiano.
Amen.
Nisikilize vizuri. Mapenzi ni mahusiano. Tunaposema kuonyesha mapenzi kwa Bwana, maana yake uwe na mahusiano mazuri na Mungu wako.
Amen.
Inaweza ukawa ni mtoaji vizuri sana na unatoa kweli kweli, kama yule niliyokuambia amejenga kanisa, lakini unaweza ukatoa hauna mahusiano mazuri na Mungu. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Mahusiano, mahusiano, mahusiano ni jambo la ndani. Mahusiano ni jambo la ndani na jambo la siri kati ya mwanadamu na Mungu wake. Halo, nisomee Methali 8:17.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia.
Haleluya. Mapenzi yako yawe na haki mbele za Bwana. Nimesemaje?
Mapenzi yako yawe na haki.
Watu wote, nisikilize, usininoti vibaya. Watu wote wanampenda Mungu. Watu wote wanafanya nini? Wanampenda Mungu. Lakini kuna anayeweka bidii. Kuna anayetafuta kwa bidii. Watu wote wanamwita Mungu. Watu wote wanaenda makanisani. Lakini kuna anayeweka bidii.
Amina.
Ndio maana nasema ninawapenda wale wanipendao, lakini kuna anayejisumbua kichwa. Halo?
Amina.
Kuna mwingine ni tofauti na mwingine. Kuna anayeweka bidii ya kunitafuta. Basi angesema watu wote wanampenda Mungu, lakini amesema anayenitafuta kwa bidii. Kuna kapointi hapo. Sema bidii.
Bidii.
Bidii ni nini? Ni kufanya kitu kwa ubora. Unanyongeza pale. Una bidii. Muulize jirani yako, una bidii gani ya kumtafuta? Amekwambiaje? Halo, sema bidii.
Bidii.
Wangapi leo watakuwa kwenye mkesha wa mzunguko? Mwanangu anaamsha. Wangapi leo wanasema tutaomba maombi ya kuzunguka? Mmoja, wawili. Mwingine anafanya hivi. Sasa fanya hivi basi. Wow. Ni wawili tu. Wangapi wanasema tutafanya maombi humu humu kanisani? Hayo ndo mapenzi. Hayo ndo nini? Hawajanielewa. Wangapi? Leo ni siku ya Ijumaa, si ndio? Au ni Jumamosi?
Ijumaa.
Okay. Ijumaa tuna mkesha. Huwa tuna maombi ya aina hizi. Na kwa nini tuna maombi ya aina hizi aina mbili? Kuna wakati ikifika saa 6 tunaenda kukamata Anza mguu kwa mguu, fungua malango walipokufunga. Njia panda. Wangapi wanajua njia panda kuna vitu vinafanywa? Wangapi? Oh, kumbe mko wengi. Ah, nimewapenda. Hebu ni wangapi wanajua njia panda kuna uharibifu? Maigiza, watu wanaongeshwa pale, wanapeleka jina lako, wanatamka, wanasema kesho akipita awe maskini wa kutupa. Na wewe ukipita unashangaa ulikuwa na kamtaji kameporomoka juu. Unashangaa ulikuwa na mme ndo anafunga na mizigo, anasema naondoka hapa. Umepita, wameachilia. Kuna neno linaitwa maneno ya faraja. Wameroga hiyo sehemu. Kwa hiyo na sisi wenye ufahamu huwa tunaenda kutangua yale maneno. Sema kutangua. Isaya 7:7. Sema hilo neno halitasimama wala halitakuwa. Wewe ardhi mwachie fulani, wewe ardhi achia uchumi wa fulani, wewe ardhi achia kampuni fulani, wewe ardhi achia uchumi wa kanisa. Halo? Hayo maombi yanafanya saa ngapi? Saa ngapi? Saa 7. Kumbe mnajua kanuni. Sasa wangapi wako tayari? Hapo ndo nataka nijue. Mtu asiniambie nampenda sana Mungu. Tunaonesha mapenzi. Nimesema mapenzi ni kufanya nini? Kitu. Haya, nimepata mimi wawili ambao nitatembea nao usiku wa leo na kuombea wewe mtakatifu. Oh, wow. Hebu pigie makofi. Wow. Kama mgeni vile. Sasa makofi yako yanaogopa. Si upige tu. Wow. Nimepata mbegu ngapi?
Mbili.
Tatu, usipunguze. Tatu, majembe hayo.
Amina.
Wangapi wanasema leo hapa kitajulikana na dai haki zangu kama Yakobo, simwachii mpaka amenibariki. Wangapi wanasema leo tunang'ang'ania hiyo nguzo?
Amina.
Mungu. Sasa nasema hivi, kuanzia 1 utakesha, 2 utakesha, 3 utakesha, 4 utakesha, 5 utakesha, 6 utakesha. Huyu mtoto ana shauku, kwani simwache akakesha basi, hamu yake tu iishi. Una mtoto sasa, umefunguliwa juzi, unaenda, unapenda kukesha, upende, unapenda, utakesha, utatoa, utafanyaje? Utaweka miundombinu vizuri. Anza uelewa. Ehe. Unaonekana kama mwenye kukesha lakini hutaki kukesha. Utakesha? Wangapi wanasema tutakesha? Unaona watu wanaompenda Mungu umewaona eh? Hawa ni wana mapenzi na Mungu. Nitaka nijue tu. Unajua nimekwambia haulazimishi. Mapenzi yafanye nini?
Hayalazimishwi.
Hayalazimishwi. Wewe ndio unaamua binafsi na Mungu kwamba hapa sasa nataka usiku wa leo nije niongee na Mungu wangu. Kile chochote ambacho kimeshindikana kuunganisha na huu nabii wa hili somo, acha mimi leo nikamwone Bwana.
Amen.
Hayo ndio maamuzi ya mtu. Nimekwambia mapenzi ni maamuzi.
Amina.
Mapenzi ni nini? Ni maamuzi.
Maamuzi.
Na kama unataka mapenzi ya kweli, yaonyeshe mbele za Mungu.
Amen.
Tusimame. Tusimame. Baba yetu tusaidie. Oramasete rika shekete. Sasa leo sitakuombea. Nataka upeleke maneno machache sana. Umwambie Mungu hivi, sitaki kukupenda kwa maneno. Kwa nini nipende kitanda kuliko kupenda wewe? Hapa unapoweka, kwa mfano Mungu akisema leo tutakutana ni Ijumaa, anataka aone watu, sio viti, aone watu ambao amekuja kuongea nao. Kumbuka mnapokuwa kwenye maombi, Mungu anakuwa katikati yao, anasema watakuwa wawili watatu, mimi nipo katikati yao. Ukikosa Mungu akiwa katikati, sasa ndo amekuja na amekuja na baraka zako, alafu unakimbia baraka zako. Kuna wakati imeshafika, baraka zako zimeshafunguliwa, ziko kwenye Ngoja nikwambie, wana wa Israeli, nchi ya asali na maziwa ilikuwa pale kama kwenye mlango, lakini walichukua gharama kubwa miaka 400 kuja kuzifikia zile baraka. Kwa sababu gani? Hawakujua kanuni na protocol ya kuendea zile baraka. Unajua wananungunika wakiwa njiani, wanamtukana hadi Musa. Kwa nini umetutoa kwa Farao? Kwani ilikuwa hamna makaburi? Kwani ilikuwa hamna chakula? Wananungunika mpaka wanakumbuka vitunguu swaumu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hawakujua protocol ya kuziendea zile baraka. Kuna wakati inabidi umwambie Mungu, nipe ufahamu wa kuendea hatima yangu ninayoitaka. Halo, ufahamu.
Amina.
Mungu anataka ufahamu. Mungu anataka. Asubuhi tulikuwa tunasoma habari za Hosea. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wamenikataa mimi, nami nitawakataa kwenye fahamu zao, na watoto wao nitawasahau. Kwa kuwa wamenikataa mimi, nami nitawakataa. Hebu tusome. Inawezekana wakasema ni maneno ya mchungaji. Hebu tumwangalie Hosea anasema nini. Mimi nawapeleka kwenye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Nilikuwa nafundisha mapenzi na nilikwambia mapenzi huwa yanaonesha ishara, yanaonesha vitendo. Ndio maana nimewaambia wakina nani wako tayari kukesha kwa ajili ya Bwana. Nimekapata katoto. Wakina nani wako tayari? Tunaenda sasa kwenye matendo. Kama mtihani hapo tungefeli wangapi? Kama ni mtihani, kama ni mtihani. Na ndio mtihani. Unajua kuna wakati Mungu anatupa mtihani kutupima. Soma Hosea 4 mstari wa 6.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Sema maarifa.
Maarifa.
Amesema maombi. Amesema maombi. Kuna wakati tunaomba pasipo na maarifa. Kuna wakati tunaomba maombi ya peke yetu peke yetu. Nikienda kwenye Methali 18 Biblia inasema ajitengaye na wenzake utafuta matakwa yake mwenyewe. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Kwa kuwa wewe umekataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe.
mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi.
Usiwe kuhani kwangu mimi.
Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Ndiyo. Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe. Umeona? Kwa hiyo kuna wakati Mungu anataka hatuelekeze, hatufundishe. Ukikataa maarifa, umemkataa Mungu. Halo, nimesema?
Amen. Ukikataa maarifa umemkataa Mungu.
Mwambie jirani yako, mchungaji amekukwaza. Mpaka hapo bado una mapenzi na Mungu.
Amina.
Unaye?
Amina.
Takuona. Takuona.
Amina.
Takuona. Kwa hiyo anasema kwa kuwa umenikataa mimi, nami nitakukataa. Kwa hiyo kuna wakati tunalazimisha Mungu mpe baraka, pokea kwa jina la Yesu, pokea. Mungu anasema huyo nimeshamkataa. Mchungaji, unateseka tu bure, huyo sio wangu, nimeshamkataa. Kwa kuwa amekataa nini? Maarifa. Kuna wakati Mungu anataka tuwe na ufahamu wa kiungu. Sema ufahamu wa kiungu.
Ufahamu wa
Na ufahamu wa kiungu ndio unaoleta baraka, ndio unaoleta uponyaji, ndio unaoleta mume unayemtaka, ndio inayoleta mke unayemtaka, ndio inayoleta biashara unayotaka, ndio inayoleta kila kitu. Ufahamu wa kiungu ndiko Mungu anajifunua. Tutakwenda kuomba maombi haya. Mwambie Mungu, ninaomba niwe na mapenzi na wewe. Maana yake kama tukiangalia mapenzi, ukimpenda mpenzi wako atakupa kila kitu. Kabisa, unampenda mpenzi wako, atakuwa anakupa kila kitu. Huyo ni mpenzi wako wa kimwili. Lakini hapa tukimpenda Mungu, kwa sababu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, atatupa kila kitu tunachokitaka. Lakini anachotaka tu ni mapenzi. Tuwe mapenzi, tuwe na mapenzi naye. Tukishakuwa na mapenzi, kile chochote tunachokitaka atatupea. Ndio muda umeenda, ningekupa ushuhuda wangu, lakini kwa sababu ya muda nitakupa siku nyingine. Lakini acha nikwambie ya kwamba Mungu ukimuonesha mapenzi na yeye atakuonesha mapenzi, lakini usipomuonesha mapenzi atakaa pembeni. Ndio maana anasema ukinikataa na mimi nitakukataa, na mbaya zaidi atasahau mpaka uzao wako. Sema Bwana Yesu. Sasa tunaingia kwenye maombi, nitakufunza kuomba.
Uoneshe shauku naye.